Anaambiwa Nabii Allahi Nuh wala Lut wala yaltafit minkum ahadun, ay la yaltafit ahadun minkum waraahu, asigeuke mmoja wenu nyuma leo, lialla yara adhima ma yanzilu bihim fayartau, asije akaona makubwa yatakayowashukia watu hawa leo. Mkiondoka ondokeni moja kwa moja, mtu asiangalie nyuma. Tayib, wamdhu, nendeni, haithu tuumarun, nyinyi nendeni mtakakoamrishwa. Mwende wapi? Nendeni huko mtakakoamrishwa. Wamdhu haithu tuumarun, aisiru, nendeni haithu yaamurukumullahu azza wa jalla. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema waliamrishwa kwenda Sham. Kwa hivyo Luti aliondoka na watu wake katika mji wa Sadum wakielekea zao Sham, wakiuacha mji huu unataka kupelekewa makombora kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa watu waliokuwa wana mitindo ya liwati, wanaume kwa wanaume, au sihaki, wanawake kwa wanawake. Mwenyezi Mungu tendo hilo havutiwi nalo. Tendo hilo Mwenyezi Mungu hakuliweka katika tamaduni za wanadamu kukidhi shahawa zao kwa kupitia wanaume kwa wanaume na kupitia kwa wanawake kwa wanawake. Katika surati Hudi subhanahu wa ta'ala anasema, walamma jaat rusuluna lutan, walipokuja wajumbe wetu kwa Luti, si abihim, Luti alihuzunika sana kwa ujio wao. Wadhaqa bihim dhar'a, na kifua chake kilifinyika. Hii aibu leo. Malaika walikuja kama vijana wa kiume wadogo wadogo wazuri wanaoingia katika miaka 18 18 hapo, na hawa wakorofi hapo ndipo wanapotaka kuharibu na kufanya balaa zao. Basi Luti analalamika, waqala hadha yaumun asib, akasema hii leo ni siku ngumu kwangu. Yaumun asibun, ni siku ngumu. Wajaahu qaumuhu, naam, walipopata taarifa tu kutoka kwa yule bibi asiyojielewa, walipopata taarifa kuna ugeni, wakaja wale wakorofi watu wake, yuhurauna, kama wanasukumwa vile, ilaihi, kuja kwa Lut. Wa min qablu, na kabla ya ujumbe huu, kanu yaamaluna sayiati, awa watu wa Luti walikuwa wanafanya mambo machafu. Qal, Luti walipokuja wakorofi akasema, ya qaumi haulai banati, kama mna shida ya kukidhi shahawa, hawa watoto wangu wa kike ndio wanaostahiki kwenu, tafadhalini nistirini. Haulai banati hunna atharu lakum, hawa ndio halali kwenu. Fattaqullaha, muogopeni Allah. Mtu anayekwenda njia sio aliyotakiwa na Allah, huyo mtu hamuogopi Allah, huyo mtu anayekiuka mipaka ya Allah. Fattaqullaha, muogopeni Allah. Wala tukhuzuni fi dhaifi, tafadhalini musinifedheheshe na kunikhizaya katika hawa wageni wangu waliokuja. Angalia maneno ya kibri na maneno ya fedhuli. Qalu, wakasema, laqad alimta, Luti usiseme seme maneno, wewe unajua, ma lana min banatika min haqqin, sisi hatuna shida ya watoto wako wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, unajua tunataka nini, tuache tutekeleze matakwa yetu. Subhanallah. Wamdhu, anaambiwa Luti, nendeni haithu tuumarun, pale mtakapokuwa mmeamrishwa. Allah anasema waqadaina ilaihi dhalika al-amra, Tukahukumu juu ya Luti jambo hilo, anna dabira haulai maqtu'un musbihin, mipango yao ya kipumbavu, mambo yao ya kijinga, tamaduni zao asizozikubali Mungu zitakatwa wakati wanapoingia wakati wa asubuhi. Leo ndo mwisho wao. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay auhaina ila Luti dhalika al-amra al-azima anna haulai almujrimina, hawa waovu sayutaasaluna, watamalizwa an akhirihim, mpaka mwisho wao, hata la yabqa minhum ahadun, hatobaki hata mlawiti mmoja. Idha dakhala sabahu, ikiingia asubuhi, tamma hilakuhum wastiisaluhum, imeshakamilika kwamba hawe waangamizwe na wamalizwe. Kwa maelezo ya hadithi yamekuja, hawa watu wameangamizwa katika mji huo. Lakini ikitokea mtu anaishi Zanzibar, ikitokea mtu anaishi Dar es Salaam, ikitokea mtu anaishi Marekani akafanya tendo hili la liwati, ikafika mpaka kufa bado yeye analawiti au analawitiwa, hakuwahi kutubia, hata kama atazikwa mwana kwerekwe, Mwenyezi Mungu atamuhamisha ampeleke kule kule walikoangamizwa wenzake, ili siku ya kufufuliwa afufuke na wanachama wenzake kwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tendo ni chafu sana, hili tendo ni baya sana, kiasi cha kwamba Mtume anasema mkimgundua kwa ushahidi mtu anayefanya tendo la liwati, mfanyaji na anayefanyiwa, auliwe huyo mtu, kwa sababu huyo ingelikuwa maradhi ni yale maradhi ya kutafuta maski, tusiambukizane. Tuko pamoja? Leo baada ya miaka mingi na karne nyingi, katika dunia inayoitwa imestaarabika, dunia inayoitwa ina maendeleo, dunia ya leo yenye maendeleo eti inarudi katika mambo ya kitwaghuti yaliyotokea katika mamilioni ya mwaka ambako watu wake waliangamizwa. Eti dunia leo inasimama kupiga kelele kwamba eti kuwe na uhuru wa mwanadamu kufanya anavyotaka, na katika hayo anayoyataka kuwe na ruhusa rasmi kwamba wanaume kwa wanaume wawe wanandoa, wanawake kwa wanawake wawe wanandoa. Huu ni ukafiri, ujinga uliopindukia kabisa. Tayib, waqadaina ilaihi dhalika al-amra, tukahukumu jambo hilo kwa Nabii Allahi Luti alayhi salam, anna dabira haulai, hawa mipango yao madhambi yao leo, au haulai maqtuun, yatamalizwa musbihin, wakati wakiingia wakati wa asubuhi. Wajaa ahlul madina, vijana wa mjini walipopata taarifa kwa mzee Luti wamekuja wageni, vijana wazuri sana, hawajapatapo kutokea katika mji wetu. Jaa ahlul madina, walikuja watu wa mjini, yastabshiruna, hali ya kuwa wenyewe wanapeana bishara njema. Mie leo nitachukua mmoja, mie leo nitakuwa na wawili, leo hasa mimi nitajifaidi. Yastabshiruna, yani kwao wao liwati ilikuwa ni jambo la kawaida sana, ni jambo la furaha, ni jambo lililokuwa halina kisisi, hawana haya yoyote. Yastabshiruna, wanapongezana wakati wanakuja. Ay jaa ahlu madinati Sadum wa hum qaumu Lutin, watu wa Luti, musriina yastabshiruna, wanafurahi biadhiyafihi, kwa wageni wa Luti, tamaan fi Bilfahishati bihim, wakiwa na tamaa machafu yao watayafanya kwa haya. Dhanna minhum annahum unasun amthaluhum, wakidhani kwamba hawa ni binadamu kama wao. Qala almufassiruna akhbaru ulaika sufaha anna fi baiti Lutin shubbanan murda hisanan faasra'u farihina yubashiru ba'dhuhum ba'dha biadyafi Lutin. Ukhbira ulaika sufahau. Maelezo yanasema ya wanawazuoni walipewa taarifa wahuni hawa, na tatizo likiwa ndani ya nyumba inakuwa gumu kupambana nalo, eh? Nani aliwafikishia habari hizi? Ni huyu kibibi kizee asiyojitambua, shafahamu, aliyozaliwa zamani, eh? Huyu bibi aliyozaliwa zamani, ajuz, hakuwa mtu mzima huyu. Qila dukhula nara maa dakhilin, kwa sababu hakujitambua. Na wewe kama uko nyuma hukujitambua, kuanzia sasa jitambue kwamba wewe abdun min ibadihi taala, ujue umeletwa duniani kwa nini. Allah anakwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema nini? Yabna Adama, ewe mtoto wa Adam. Bila shaka sisi sote ni watoto wa Adam. Anasemaje Allah katika hadithi al-Qudusi? Khalaqtuka lilibada, wewe nimekuumba kwa ajili ya kutekeleza ibada. Fala talab, tahadhari, usicheze. La nahia wanahyu yaktadhi taharima, ni haramu kucheza michezo isiyokuwa na maana itakayokuzuia kufanya ibada. Khalaqtuka lilibada, Allah anatamka maneno haya matukufu, fala talab, usicheze, siku zako zinahesabika. Fala talab. Wadhamantu laka rizqaka, suala la riziki yako nimechukua dhamana mimi, Allah anasema. Fala tafza, usihuzunike na kufadhaika, suala la riziki Mungu amechukua dhamana. Na wallahi thumma wallahi, kama utasimama kutekeleza amri za Allah, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahal katika riziki. Hatusemi utakuwa tajiri, eh? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, utajiri lakini riziki yako Mungu atachukua dhamana, utaipata. Utakwenda kuchukua madagaa yako saa 2, ikifika saa 4 ushamaliza, ushakoga, unakwenda zako msikitini kuingoja dhuhuri. Riziki yako Mungu kashakupa na kinaa utakuwa nayo. Lakini angalia leo tulivyokuwa hatumuamini Mwenyezi Mungu katika upande wa riziki. Mtu ametoka nyumbani kwake saa 10 alfajiri, anakwenda sokoni Jumbi au sokoni Mwanakwerekwe, tangu saa 10 anaswalia njiani, anaondoka watoto wake hawajaamka, anakuja zake sokoni, anafanya biashara mpaka saa 11 anakwenda kupanga pale nje sokoni, ndo anaanza kupanga biashara nyingine pale pale. Ukipita saa 4 bado watu wanapanga biashara pale. Huyu mtu toka saa 10 kaondoka nyumbani, saa 4 bado anapanga mafungu ya batata. Unasemaje wewe? Huyu mtu kakinai huyu? Nikuchekesheni kidogo. Wajua mimi nilikuwa hapo, vijana wa Mchangani wenzangu wote wananijua, kwa napanga viatu hapo, mapila madude gani. Alhamdulillah, pemetulea mimi Mchangani hapa kwetu, nashukuru kabisa. Nadhani nimeishi na watu wa Mchangani vizuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna mwaka mmoja, yani nilikuwa mimi nikija na kuja saa 4 asubuhi naenda darsa kwanza kule, naenda kusoma, nikirudi kusoma kwa kina Sheikh Shabani Zaharani maarufu huyo, nilikuwa nasoma kule balagha, nahau na sarfa. Basi nikirudi kule Nakuja pale kwa Sheikh Ali Khatibu Mranzi, palikuwa na chuo nasomesha watoto Qur'ani, naondoka kule kama saa 4:30 ndio nakuja hapa Mchangani, napanga viatu vyangu. Wakati ule wa mzee Salmini ilikuwa watu wengi wa nje wanakuja, wa Komoro, Zambia, Burundi. Basi ukija ukipanga viatu vyako dakika 10 Mungu akawa ananijalia naweza nikauza viatu vyangu pea mbili, nishapata faida yangu 5,000 au 6,000. Ikifika saa 8 nikisha kuswali swala ya dhuhuri hapa, mimi nakunja viatu vyangu naondoka. Sasa wenzangu wakawa wananitania hapo, we Shaharani, we sio unakuja kufanya kuuza viatu, we usalama wewe. Ushafahamu usalama ninaujua wapi? Umefahamu we usalama we umkuja saa 5 sasa hivi unaondoka saa 8. Mimi nakimbilia kwenda kusomesha chuoni. Ikawa mwenendo wangu ni hivyo. Sasa mwezi wa Ramadhani mmoja ikaingia na mimi ndani ya nafsi kama binadamu tamaa. Wenzangu wakanipiga kampeni hapa. Hapa usiku kunakuwa na biashara, usiondoke bwana. We kaa tupange biashara na nini. Siku hizo ndio nakwambia ilikuwa hali nzuri, sio leo au jana, wakati ule wa mzee Salmini. Umefahamu bwana? Siku hiyo na mimi nikapanga viatu vyangu, futari ikabidi nile hapo hapo barabarani. Siku hiyo tabu tupu, nilikaa mpaka saa 6 sikuuza hata hichi. Wallahi wa billahi sikuuza hata hichi, na kuanzia siku hiyo sikukaa tena. Sikukaa tena. Wadhamantu laka rizqaka fala tat'ab, dhamana ya riziki yako nimechukua mimi. Mungu anasema usipate tabu, aliyokukadiria Mwenyezi Mungu utapata ile ile. Kaa mpaka saa 8 utapata ile ile. Wallahi nakwambia hayo ni ya kweli, kaulize hapo nje. Hata rafiki yangu Maamani ukimuuliza atakwambia mie kijana wa Mchangani. Tunakwenda pamoja tumalizie insha Allah. Wajaa ahlul madina yastabshirun, wakaja watu wa mjini pale hali ya kuwa wana furaha, wanapeana bishara. Kala Lutu akawaambia, inna haulai dhaifi, tafadhalini muwe na heshima, hawa ni wageni wangu. Iyo neno dhaifi iyo ye inaitwa idhafatu tashrifia, nafasi yangu munaijua, hawa ni wageni wangu. Hakusema inna haulai dhuyuf, hawa ni wageni, amesema dhaifi, hawa ni wageni wangu, nipeni heshima kwa wageni wangu. Fala tafdhahuni, musinifadhiishe jamani, msinifedheheshe. Wattaqullaha, katika hili na kuogopeni, mumuogope Allah. Wattaqullaha, musiniangalie mimi, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Wala tukhuzun, wala msinihuzunishe. Qalu awalam nanhaka anil alamina, Tutasimama hapa. Wattaqullaha, muogopeni Allah mtukufu. Wala tukhuzun, musinifedhei, msinihuzunishe. Waislamu wenzangu, hakuna kitu kitakachowafikisha watu kupata salama, kupata radhi za Mwenyezi Mungu isipokuwa ni takwa. Fattaqullaha. Mitume wote wamekuja kwa nyumati zao wanahimiza neno hili, fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakati wa kuvuliwa roho, waliosimama na takwa ya Mungu watakuwa wako salama. Malaika watakuja, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Watu wakati wa peponi, inna lilmuttaqina mafaza. Lakini maisha yako yatakuwa na sahala ikiwa utaishi na takwa, kama kwamba Mwenyezi Mungu maisha yote ya mwanadamu, mafanikio ya dunia yake, mafanikio ya akhera yake, mafanikio ya barzakh yake, Mungu ameyafunga katika takwa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Allahumma ij'alna minal muttaqin.